Oi.
Hivi namba yule demu tulokutana naye kwenye miogo umemsevuje?
Demu yupi?
Bwana, tulivyoenda kuchukua miogo pale siku na yule dada mweupe mweupe yule, nimsimamisha pale nikawa naongea naye.
Ah.
Eh, umemsevu vipi?
Ah.
Si nilimbipu hapa? Bwana nikambipu.
Asa wewe kwani namba yake si ulikuwa nayo wewe? Wewe si ndo umeisave?
Mimi hapa namba sioni bwana.
Aje acha makuzi bwana.
Kweli tena mimi nimeangalia hapa naona yaani sioni sasa.
Ah, wewe wakati umempigia uliisave?
Sijaisevu.
Ah.
Ah, nini sasa?
Mimi na sikumbuki kichwani. Wewe ushamkosa, achana naye mwanangu.
Ah, acha masiala bwana Kevi. Mimi pale nilivyochukua si nimechukua afu nikambipu kwenye simu yako, si ndio?
Eh.
Ehe, sikusevu. Ndio maana nikakuuliza hapo wewe au wewe ulimsevu nani pale? Mimi niliacha namba kama namba afu na hapa nikiangalia si unaona hamna namba yoyote.
Ah, sasa wewe si ndio uliochukua namba? Sasa mimi nakaliliji namba.
Ah, Kevi acha masiala bwana. Mimi ule pale nilivyomfuata. Sawa bwana. Si nilikuwazima simu bwana na wewe umesahau. Nimechukua simu yako hapa nikachukua namba yake nikabipu, alafu mimi sikuisevu. Ndio maana nakuuliza wewe umemsevu nani hapa mbona si unaona? Hamna hata namba ngeni. Si unaona?
Sasa wewe si ndio ulimpigia mwanangu? Ina maana kuandika jina lolote na mimi sikusevu. Wewe utakuwa umefuta. Ah.
Acha masiala bwana, nimefuta vipi sasa?
Ah, wewe utakuwa ushafuta, mimi acha nikaoge mwanangu. Wewe ushakosa mwanangu eh.
Sema sikia. Ah, wewe vipi kwani kwenye ile mishe au?
Nini sasa? Mishe.
Eh, au wewe unaenda kujiandaa una mtoko gani?
Yaani hiyo mishe kwanza, yaani hiyo mishe vipi yani kwamba na ule mwanao au vipi yani?
Hamna bwana, yule si ushamtupa yule si ushamtupa.
Ah.
Wewe hapo uliniambia kuna mishe fulani itaingia. Au sawa?
Ah, oya oya oya, wazee wa kazi, wazee wa kazi. Wazee wa kazi. Kama kama.
Yeah.
Kwema kabisa.
Wema.
Sasa
Mm.
hapa nilikuwa nimetoka kuonana na jamaa fulani hivi. Wale wanaotengeneza mwendo kasi wale.
Ah.
Kobembe nini wale. Manufacturer sio Kobembe nini wale.
Yeah.
Eh, ndio nimetoka kuzungumza nao hapo. Wale wamenipa mchongo. Mchongo una hela kweli kweli. Wanataka mitaro miwili. Yaani namaanisha mtaro wa kushoto na mtaro wa kulia.
Ah.
Na mimi nikasema na wanangu, na majembe yangu, na watu wa kazi. Nguvu kazi. Na nikasema hili jambo alishindikaniki. Si ndio?
Mm.
Wale wanatoa hela kwa sababu wale si wamechukua tenda kwa serikali. Ehe. Sasa nikasema hapa watu wa kuchimba mitaro mimi nao. Mimi si unajua dalali maji marefu.
Kweli.
Nikasema watu nao. Na hapo ni
Shilingi ngapi mwana? Shilingi ngapi?
wale kazi yao ni ya muda mrefu. Ile miezi minne.
Ah.
Miezi minne. Kwa wale wanatoa hela kwa siku.
Shilingi ngapi?
Wale wanatoa hela kwa siku. Wale walichukua wanazungumza wao imadi mitaro ichimbwe. Kwa sababu si mnakuwa mnapangiana mfano kama kutoka hapa hadi pale stendi.
Eh.
Sawa, kipande ndio maana nasema kutoka hapa mpaka pale stendi kipande cha kulia na kushoto mnakubaliana.
Yaani shilingi ngapi nanga? Mm.
Mmoja anakaa kulia, mmoja anakaa kushoto. Kuanzia asubuhi mpaka saa 12 kinatakiwa kiwe kimeisha.
Mm.
Huwa wanatoa 700,000. Mtaro mmoja 700,000, kushoto 700,000, kulia 700,000, jumla inakuwa 1,400,000.
Kwa hiyo 700,000, mimi 700,000. Kama tukigawana mitaro.
Yani na lazima iwe hivyo kwa sababu mmoja anachukua kushoto, mwingine anachukua kulia. Hauwezi ukachimbwa mmoja, inakuwa uongo, hiyo tutakuwa tunakwama kwenye kumaliza jambo letu.
Ah.
Nikasema nije niwaletee hiyo taarifa. Hapo tunafanyaje sasa wanangu? Si unaelewa? Kwa sababu hapo kinachotakiwa kufanyika baada ya huo mchongo ulivyofikia hapo, hiyo hela ikitoka tunafanyaje? Hapo eh? Sasa fresh vipi kwa sababu lazima au Joka. Joka. Yey. Joka. Yey. Wanangu. Wana. Masela. Mchiziboti.